Hakika maiti anapitia hatua mbalimbali kaburini toka usiku wa siku aliyozikwa hadi miaka 25. Katika usiku wa kwanza kaburini, tumbo lake na sehemu yake ya siri vitaanza kuharibika. Subhanallah. Tumbo na sehemu ya siri ndio sehemu muhimu zaidi mwanadamu alizozishughulikia na kuzilinda alipokuwa duniani, ndio vitakavyoanza kuharibika siku ya kwanza kaburini. Baada ya hapo mwili hugeuka kuwa rangi ya kijani, na baada ya hapo mwili huwa una rangi moja tu. Siku ya pili mwili unaanza kuharibika sehemu ya bandama, maini na matumbo, na siku ya tatu huanza kutoa harufu mbaya. Na baada ya wiki moja mwili huanza kuvimba sehemu ya uso, yaani macho mawili, ulimi na kitefute. Baada ya siku 10 kuvimba kutahamia kwenye tumbo, bandama na utumbo mdogo, na baada ya wiki 2 nywele zitaanza kupukutika. Baada ya siku 15 nzi wa bluu anaweza kunusa harufu ya mwili huu kutokea umbali wa kilomita 5, na hapo wadudu watafunika mwili wote, na baada ya miezi 6 hutokuta katika mwili huu chochote isipokuwa mifupa, yaani skeleton. Na baada ya miaka 25 skeleton litageuka kijidudu kidogo, bakteria, ambacho ndani yake kutakuwa na kifupa kisichooza kinachoitwa ajbu dhanabi, ambacho kupitia kwake Allah atatufufua siku ya Kiyama. Huu ndio mwili tuliohangaikia na kuulinda. Huu ndio mwili tuliomuasi Allah kwa ajili yake. Kaburi hunadi kila siku mara 5 likisema, mimi ni nyumba ya upweke, basi kufanya kusoma kwako Qur'an ndio mwenza wako kukufariji. Mimi ni nyumba ya kiza, basi ninawirishe kwa sala za usiku. Mimi ni nyumba ya udongo, basi yafanye matendo yako mema ndio kitanda chako. Mimi ni nyumba ya majoka, basi ifanye bismillahi kuwa ndio dawa yako kukukinga dhidi ya sumu ya nyoka. Mimi ni nyumba ya malaika wauliza maswali Munkar na Nakir, basi zidisha kutoa shahada 2. Sambaza klipi hii, huenda ikawa ndio sababu ya kuingia peponi wewe na ulio pamoja nao. Usiwe mbakhili wala usijinyime thawabu, zingatia. Asli ya klipi hii ni tafsiri kutoka katika lugha ya Kiarabu iliyofanywa na mimi Mohamed Hamis Magora. Napatikana kwa WhatsApp 0715 1972 62. Wama tawfiq illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.